Ijapokuwa majaji watano wa mahakama ya rufaa wanakiri kuwa taasisi za umma lazima zizingatie uhusishaji wa umma katika utoaji zabuni wowote ule, wanasema sio lazima katika ununuzi wa moja kwa moja, bora taasisi husika iwe imetimiza matakwa yanayotoa nafasi katika ununuzi kama huo. Tume ya IEBC ilikuwa imeafikia kampuni ya Al Ghurair baada ya muda kuyoyoma.
There is no constitutional or statutory mandatory requirement that there must be public participation before a decision to adapt or use direct procurement is made.
Majaji hao wakisema mahakama kuu ilifanya makosa kwa kutupilia mbali zabuni ya uchapishaji wa karatasi za urais bila kuzingatia makataa ya ununuzi. Mahakama kuu ikikosolewa kwa kukosa kuzingatia hali kwamba hakuna muda wa kutosha kutoa kandarasi nyingine kabla ya uchaguzi.
That had the trial court addressed its mind to the timelines as stipulated in regulations of the Procurement Act 2005 and Section 86 of the Public Procurement and Assets Disposal Act 2015, the learned judges would have appreciated that indeed there was no sufficient time to restart the process for procurement of election materials.
Hii ikiwa na maana kwamba kampuni ya Al Ghurair inaweza kuanzisha uchapishaji kama ilivyoratibiwa, ingawa tayari wamechelewa kwa siku mbili. Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati akisema tayari shughuli hiyo imeanza, ikitarajiwa kukamilika kwa muda wa siku 10 hadi 12 zijazo. Mawakili wa muungano wa NASA wakisema wanashauriana na vinara wao kuamua iwapo watakata rufaa katika mahakama ya juu, huku wanajubilee wakiusifu uamuzi huo.
We have to sit with our principals. We are just the lawyers, so we have to advise on the situation as it is, which they will consider in respect of the political situation, and they will make a decision.
It's a victory for Kenyan people because Kenyans now have certainty that on the 8th of August there will be the elections.
Na basi kwa majuma mawili yajayo, kampuni ya Al Ghurair na tume ya IEBC watakuwa wakijishughulisha na shughuli ya kuchapisha karatasi za kupiga kura ya urais ili kufanikisha uchaguzi ambao unasalia na siku 18 kuwadia. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.